Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu Alhamisi ya tarehe 26 mwezi wa kwanza 2023. Leo kanisa linafanya kumbukumbu ya watakatifu Timotheo na Tito maaskofu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ile ya 8. Na injili yetu yatoka katika kitabu cha mwinjili Luka sura ya 10 aya ya kwanza mpaka ile ya 9. Tusikilize injili. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwepo nyumbani humu, na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La ayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msiameame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu, wapoozeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Neno la Bwana. Injili tuliyokwisha kuisikia na somo la kwanza, tunapata dhamira kuu ambayo ni kuishi na kutangaza ufalme wa Mungu. Leo Bwana wetu Yesu Kristo anatualika kuomba kwa ajili ya mahitaji ya kanisa lake na kusema, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 10 aya ya 2. Na maneno haya pia tunawapata katika wainjili wengine. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya 37 mpaka ile ya 38. Na Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 4 aya ya 34. Kimsingi ni jukumu la kila Mkristo Mkatoliki aliyebatizwa kushiriki kikamilifu katika kazi ya kumtangaza yule aliyotukomboa katika utumwa wa dhambi. Kufikia lengo la kutangaza ufalme wa Mungu kwa wengine kama walivyofanya mwinjili Luka na wainjili wengine, sisi tuliokwisha kubatizwa katika Kristo Bwana, yatupasa kulisimamia jambo hili kwa weledi mkubwa, kwa kuwa waaminifu na kushuhudia ukweli bila kutetereka. Yesu anatualika pia kuwa makini sana uko tuendako katika kupeleka ujumbe wa wokovu, na anatuagiza tusibebe ajenda nyingi katika safari hii ya uinjilishaji. Yaani yote yawe kwa Mungu, si kwa ajili ya manufaa binafsi au kwa ajili ya kujitafutia mambo ya dunia hii yaliyo na ukomo. Hivyo leo tualikwa kubeba yale yanayotupeleka katika kumtangaza Kristo wa kweli, tukiambatana na mengine yatatuchanganya na kutufanya tupoteze lengo. Injili ya leo pia inatualika sote tuwe na utayari wa kupeleka habari njema mahali popote na kwa wakati wowote bila kuwa na ubaguzi kwa watu, kwani tumeumbwa sote kwa sura na mfano wa Mungu. Hivyo basi yatupasa kuenenda na kuishi na kutendeana kwa haki bila ubaguzi, ili tuweze kufikia ile taji tuliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Na katika somo la kwanza, Mtume Paulo anapendezwa sana na utendaji, ushiriki na utayari na ushupavu na imani aliyokuwa nayo Timotheo, na anamchukulia kama mwanaye, kwani imani yake ilikuwa thabiti na kamwe hakutereshwa na jambo lolote. Paulo akiwa gerezani anasema juu ya Timotheo, nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki. Rejea Timotheo wa pili sura ya kwanza aya ya 5.
Vivyo hivyo kwa Tito pia, na uinjilishaji wao ulikuwa mgumu sana, kwani walipambana na kila aina ya upinzani kwa ajili ya kuhakikisha habari njema ya wokovu inawafikia watu wa Mungu. Hivyo katika maisha yetu ya kila siku, nasi pia twalikwa kuwa na imani ya kweli na kuwa tayari katika kushuhudia kweli ya Kristo kwa nyakati zote, iwe za furaha, huzuni au uchungu. Na pia kuwalea vema watoto, hasa wale waliokwisha kubatizwa katika misingi bora ya kiimani, na si kuishia kusema watoto wa siku hizi hawaambiliki. Kwani kwa sisi tuliokulia katika mazingira ya wafugaji, hasa ule ufugaji wadogo, ufugaji mdogo zero grazing, tunajua wazi kwamba ndama au mtoto wa mbuzi anapokuwa mdogo akaanza kuonyesha dalili ya kuwa na pembe ndefu akiwa mdogo, huwa zinakatwa. Lengo tu ni kumfanya asije kuwa mkorofi, awapige wengine au kumdhuru yule anaowafuga. Basi na sisi twapaswa pia kuwalea watoto wetu kwa kuwafundisha imani bora kuanzia wakiwa wadogo, ili baadaye waweze kuja kuishi na si kuwa wakorofi. Na leo pia kwa namna pekee Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya watakatifu Timotheo na Tito waliokuwa wanafunzi na wasaidizi wa Mtume Paulo. Timotheo alisimama kanisa la Efeso, Uturuki ya sasa, na Tito aliongoza kanisa la Krete. Mtakatifu Paulo aliwaandikia Timotheo na Tito barua za kichungaji zenye ushauri bora kuhusu kuwafunza na kuwaelekeza maklero na waamini wengine namna gani bora ya kuenenda ili kufikia ile taji ya uzima wa milele katika maisha. Hivyo tuombe watakatifu wao kwa maombezi yao, nasi Mungu Mwenyezi atujalie imani ya kweli itakayotupeleka katika ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Frateri Barnabas Peter Mkunde wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, na somo mwaka wa kwanza wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea Seminari, Dar es Salaam.